Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nikukaribishe kwenye Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumapili kukutana nawe kuanzia saa 2 hadi saa 5 asubuhi. Naam, kama ilivyo kawaida Sports AM huwa imegawanyika katika awamu kadhaa kadhaa. Awamu ya kwanza tunakuwa na mmoja kati ya wanamichezo waliowika miaka iliyopita, lakini baadaye tunakuwa na mdau wa michezo ama mmoja kati ya viongozi wa michezo. Leo hii kidogo tumejaribu kuifanya ya kwanza iwe ya pili kutokana na dharura ambayo imemkuta mgeni wetu wa kwanza Legend Sunday Manara. Anatokea Wireless Temeke hapo, anasema kuna foleni foleni hapo kidogo, yuko njiani. Kwa awamu hii ya kwanza tutaanza na mmoja kati ya wadau wakubwa mno wa michezo hapa nchini. Mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa michezo, kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu SACP, kamishna msaidizi mwandamizi mstaafu SACP Jamal Rwambow. Ni afisa mkubwa wa jeshi la polisi aliyejipatia umaarufu mkubwa sana wakati akiwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza baada ya kufanikisha kukomesha mauaji ya albino kule Mwanza kutokana na mbinu za kiwango cha juu za ukachero alizotumia kuhakikisha kwamba vyanzo vya mauaji na wauaji wanapatikana na kwenda kukomesha kabisa mauaji hayo ya albino ambao miaka hiyo miongo miwili iliyopita ilikuwa ni tatizo kubwa hapa nchini. Jamal Rwambow akiwa pale alifanikiwa kusitisha hiyo, kukomesha kabisa, na hadi leo mauaji ya albino ni historia hapa Tanzania. Bwana, kabla hatujaanza kuongea mambo ya michezo, wasalimu kwanza, msalimu mtazamaji kwanza.
Ndugu watazamaji ambao mnafuatilia kipindi hiki, nawasalimia.
Nilikuwa naongea siku moja na mkuu mwenzenu mmoja wa jeshi la polisi, tulikuwa tumekaa tunazungumza, akawa ananielezea uhalifu mkubwa Tanzania, umeona, ambao umewahi kutokea kwa takriban miaka 30 iliyopita, na watu ambao walifanikisha kwa namna moja ama nyingine kukomesha kabisa, maanake kukomesha kabisa.
Ndio.
Tuliwataja maafisa kadhaa, lakini wewe kwa sababu mdau wa michezo tulikuzungumza kwa mapana marefu. Si mahala pake hapa, lakini si vibaya ukatuambia tu uliwezaje.
Ndio.
Ilikuwa ni tatizo kubwa, dunia ilikuwa inalia, watu walikuwa wanaficha watoto wao ndani, hawaendi shule kwa sababu ya ulemavu ule wa ngozi. Watu walikuwa hawawezi kwenda hata mashambani kulima, waliishi maisha ya dhiki ya tabu. Kwa muktasari tu, hebu tuambie ulitumia mbinu gani wewe kuweza kukomesha hilo tatizo hata leo umebakia historia hapa Tanzania?
Nashukuru sana kwa kutambua kwamba uhalifu ni zao la jamii, kwamba wahalifu wapo katika jamii. Mimi niliamini kabisa kwamba wale waliokuwa wanashiriki katika vitendo vile vya mauaji walikuwa hawatoki nje ya jamii ya watu wa Mwanza. Kwa hiyo nilichofanya, niliwaomba watu wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake waniamini kwamba nimepelekwa pale kwa ajili ya kushirikiana nao katika kukabiliana na masuala ya uhalifu na mambo mengine. Lakini kwao niliwaomba katika kuniamini, kwanza waniamini kwamba nipo pale kwa ajili yao, lakini wanipe taarifa sahihi za watu ambao wanaweza kuwa wanahusika na matukio hayo. Baada ya kuamini, waliamua kujitolea kunipa taarifa. Lakini pia niliwaambia yeyote ambaye atakuwa na taarifa sahihi ambazo zitatusaidia sisi kufanya kazi zetu, nitawazawadia shilingi bilioni 1. Na bahati nzuri marehemu Mzee Kandoro akiwa mkuu wa mkoa pia akaliunga mkono jambo hilo, kwamba popote ambapo mimi ningetoa milioni 1 na yeye angeongeza milioni 1. Kwa hiyo mtoa taarifa alikuwa na uhakika wa kupata shilingi milioni 2. Na ili kuwatoa hofu wananchi, nilirahisisha utaratibu wa kuniona. Mtu yoyote aliyekuwa anataka kuniona kama kamanda wa polisi wa mkoa, milango yangu ilikuwa wazi. Niliagiza wasaidizi wangu kwamba yeyote anayetaka kuniona asiulizwe jina, asiulizwe anatoka wapi, na asiulizwe ana shida gani inayomfanya aje kuniona kamanda. Kwa hilo hata wale watu waliokuja kuniona walikuwa na ile waliondoa hofu kwamba wanakuja kuniona pasipo kubudhiwa, pasipo kuwekewa vikwazo na watu. Kwa hiyo walifika na wengi walifika na wakanipa taarifa zilizo sahihi. Na kwa kuwa ahadi ni deni, Kila aliyetoa taarifa sahihi
Mm.
aliweza kupata ile milioni 1 kutoka kwangu, na baada ya hapo nilimpeleka kwa marehemu mkuu wa mkoa, akatoa milioni 1.
Mm. Na akatopa.
Kwa hiyo kwa njia hiyo ilisaidia kuwakamata watu sahihi kwa ushahidi kamili na tukafikisha mahakamani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo leo unakamata Geita, kesho kutwa unakamata Misungwi, siku nyingine Ukerewe, na yale makundi kwa sababu yalikuwa yanajuana yakawa yameisha, wakaona kwamba biashara hii hailipi.
Hatimaye imebakia historia bwana, ilikuwa ni tatizo kubwa sana.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, kuna mdau hapa ameandika message na yeye anasema sisi wadau wa michezo Mwanza tunamkumbuka Jamal Rwambow kwamba pamoja na majukumu yake ya kipolisi, lakini alikuwa ni mdau mkubwa wa michezo wakati wake, ndo ambao Mwanza ilikuwa na timu zaidi ya moja katika ligi kuu. Leo hayupo Mwanza, hatuna timu katika ligi kuu. Wakati wako ukiwa pale Mwanza ulikuwa na timu ngapi za ligi kuu?
Ninachotambua nikiwa Mwanza, jambo kubwa ambalo naweza kukumbuka nikiwa Mwanza, timu ambayo moja kati ya timu ambazo zilikuwepo ilikuwa Toto Africa, na kuna wakati ilikuwa inaelekea kushuka daraja.
Toto Africans. Ndio.
Kwa hiyo mzee Kandoro akaunda kamati ya mkoa ya kusaidia Toto isishuke daraja, na mimi nikapewa uwenyekiti wa kuiongoza ile kamati, na kwa hakika tuliweza kutekeleza jukumu letu katika hali ya kustaajabisha kabisa.
Mm, mm. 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 Mm.
Toto haikushuka.
Mm.
Kwa hiyo nilitekeleza vyema jukumu hilo na wenzangu, na watu wa Mwanza pia wanaweza kukumbuka jinsi ambavyo nilinusuru Yanga isipate aibu kwa kuwasaidia, kuwasafirisha, kwa kuwaadhibisha pesa ambazo
Mm. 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 Walilipa.
walilipa. Lakini kitu ambacho mpaka leo bado nasikitika ni kuona tu kwamba niliwaomba waniandikia hata barua ya shukurani kwa kile kitendo changu.
Mm.
Mwakalebela aliahidi, lakini mpaka hivi sijui kama akiwa Yanga na viongozi wengine wa Yanga, niliwaomba tu barua ya shukurani ili kwamba nikiwa nayo kama kumbukumbu itanisaidia mimi na vizazi vijavyo katika familia yangu, angalau wajue jinsi ambavyo mimi ni mwanamichezo.
Mwakalebela akiwa TFF akiwa Yanga. Walikwama Young Africans.
Ya, walikwama, walikuwa wanadaiwa hela katika hoteli waliokuwa wamefikia kiasi cha shilingi milioni 5.
Mm.
Ni utaratibu wa kawaida.
Mm.
Nadhani wenye hoteli hawakuamini kama wangeweza kulipa, na wakachukua hatua ya kuzuia mizigo yao wasitoke, wakazuia timu na vitu kama hivyo.
Wakaizuia timu, wakafungiwa makufuli Yanga.
Hiyo ni historia, lakini vizuri ukijua historia basi wakati fulani mtu hata unaposimama na kumshutumu mtu ujue huyo mtu ametokea wapi na msimamo wake kama mwana michezo kwa wapi.
Historia. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, na sio vizuri wakati fulani kuzungumza mambo mazuri unayowafanyia watu, lakini wanaposahau sio vibaya pia kuwakumbusha katika hili, labda mchango wangu ulikuwa huu na huu na huu.
Mm. Sawa. Mm. Na moja kati ya mambo ambayo kamati yako inakumbuka ukiwa pale mwenyekiti wa hiyo kamati ya kusaidia Toto zishuke, mliipiga Simba pale Mwanza.
Yeah. Simba hatukuipiga kwa sababu wakati ule Simba hakuwa amepoteza mchezo wote.
Mm.
Wakati Simba inaongoza nafikiri ilikuwa na pointi 30 baada ya michezo 10, Toto ilikuwa na pointi 7 ikiwa ya mwisho huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mechi yetu ya kwanza katika kulifanya jukumu letu ilikuwa tumesafiri kwenda Kagera Bukoba kucheza na Kagera Sugar, na bahati nzuri sana tukapata ushindi kule Kagera.
Mm. Mm. Kule.
Kwa hiyo ilionyesha kwamba safari yetu ingekuwa nzuri, na tukaweka mikakati kwamba timu yote ambayo itakuja Mwanza iache pointi 3 pale.
Mm.
Tuliweza kwa timu nyingi, lakini hatukuweza kufanikiwa kwa Simba. Sio kwa sababu
Matokeo yalikuwaje?
timu nyingi tulishinda. Kwa hiyo Simba ilishinda kwa sababu wakati ule walikuwa katika kiwango cha juu, hawakuwa wamepoteza na walikuwa wanashinda na shinda na shinda.
Simba iliwafunga kiwango cha juu.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Na Yanga?
Yanga nadhani kama ilikuwa draw, labda kama haikuwa draw, lakini Yanga nadhani haikuifunga Toto wakati ikiwa pale, ila Simba ilishinda.
Mm. Simba ilishinda.
Ya, Simba ilishinda kwa ubora wa Simba, lakini sio kwa sababu nyingine yote.
Sawa sawa. Sijatia neno hapo.
Hata mimi siongezi neno.
Ukiwa mwenyekiti wa kamati, Simba alichukua pointi kwa Toto, kitu ambacho ni nadra Toto kuja pale kuchukua pointi mbele ya Toto Mwanza.
Ya. Na wakati ule Simba alikuwa nzuri sana.
Mm.
Ya.
Sawa kamishna. Wewe umecheza, ni mdau wa michezo, lakini umecheza.
Mimi sikuwa nacheza vizuri, sikuwahi kucheza vizuri mpira wa miguu kiasi cha kuweza kuonekana kwamba huyu ni mchezaji.
Mm.
Na nilipoona kwamba Kwa sababu siwezi kufanya vizuri katika mpira wa miguu, hesabu rahisi tu ni kwamba kama unashindwa miguu si unatumia mikono. Kwa hiyo mimi nikajikita katika mpira wa mikono yani handball, kiasi ambacho mwaka 1981 niliteuliwa na chama cha mpira wa mikono Tanzania kuwa mchezaji bora wa mpira wa mikono Tanzania.
Wa handball. Mwaka
Hiyo ilikuwa mwaka 1981.
81. Handball imedorora kama sio kupotea hapa nchini, lakini mpaka miaka ya 90 handball ilikuwa inachezwa pale Indo. Nini kimetokea handball ime?
Moja kati ya sababu ambazo zimefanya handball idorole ni masuala ya uongozi. Unajua, mchezo wa handball zaidi ulikuwa unachezwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Pamoja wakati wetu pia kulikuwa na timu nyingi kutoka mashirika za kiraia. Sasa katika chaguzi hizi za viongozi wa michezo, ilifikia wakati mmoja mwenyekiti wa chama cha mpira wa mikono Tanzania alikuwa ni marehemu Kemoma, akiwa na cheo cha wakati ule nadhani kama sio alikuwa luteni, na katibu mkuu wa chama alikuwa ndugu yangu Alois Kalokola, yeye akiwa na cheo cha meja.
Luteni.
Na mwenyekiti anamwagiza katibu afanye kazi za chama, lakini hao wote ni wanajeshi. Kwa hiyo kimsingi luteni unapomwagiza meja, kijeshi hiyo haipo. Kwa hiyo wakati fulani watu wanapogombea au wanapotaka hizi nafasi za kiuongozi waangalie na wajipime kulingana na vyeo vyao na nafasi zao.
Haipo.
Kwa hiyo kichama sawa, huyu ni mwenyekiti anaagiza katibu atekeleze 1 2 3, ndio mtendaji.
Ndio mtendaji. Ndiyo.
Lakini katibu wakati anapopewa maagizo kwanza, of course anapigiwa saluti kijeshi, sasa unajua haipendezi pendezi.
Mi bosi wako kazini.
Kwa hiyo ikaleta mgogoro wa kiongozi na haikuwa rahisi kuutatua mgogoro ule mara moja. Na mimi wakati huo nikiwa sehemu ya uongozi, nadhani wakati huo nikiwa katibu mkuu msaidizi wa chama, ilifikia hatua ya kutaka kumuondoa mwenyekiti katika hali ambayo haikuwa sahihi kikatiba. Mimi sikuwa sehemu ya kuunga mkono kiongozi kuondolewa katika madaraka kwa njia ambayo sio sahihi. Nikaamua kujiuzuru, lakini wakati ule nieleza kutokana na sababu ambazo zisingeweza kuepukika. Kwa hiyo ndio hivyo pale toka mgogoro ule ulipoanza, na vyombo vya ulinzi vya usalama kupunguziwa bajeti katika michezo. Kwa hiyo michezo mingi ambayo ilikuwa inawika ikawa inajikuta inadorora, kwa sababu hali ya handball wakati ule, sasa hivi tungekuwa tunaizungumzia, kwa sababu wakati ule pia mchezo wa handball ulikuwa unazungumziwa, ulikuwa umeweka Tanzania mahala pazuri sana ndani na nje. Tulikuwa mabingwa Afrika Mashariki na Kati kwa ngazi za klabu, hata ngazi ya timu ya taifa. Tulikuwa tunaweza kupeleka timu zetu mahala popote zinapopangwa kushiriki. Kwa hiyo timu zetu za Ngome, JKT wamekwenda maeneo mengi tu, Misri, wamekwenda Gabon kushiriki mashindano mbalimbali, wamekwenda nje kama Ujerumani kwa ajili ya mafunzo, timu ya Ngome ilishawahi kwenda huko na hivyo. Lakini sasa hivi zipo juhudi za kuhakikisha kwamba huu mchezo unarudi mahala pake, na wale wachezaji wa zamani wamejaribu kujiunga kwa pamoja angalau kuona jinsi gani wanaweza kuwasaidia viongozi wa handball wa sasa kurudisha handball mahala pake, na hilo ni jambo zuri. Yupo pale mwenyekiti wa kuendesha jambo hilo Kanal Muhimba akisaidiwa na katibu wake Fortunatus Nyamuhanga. Yupo mtendaji mwingine Agnes Shani, alikuwa mchezaji mzuri tu wa timu ya JKT. Kwa uongozi huo wa wachezaji wa zamani wa handball wanajaribu angalau kuona nini cha kufanyika. Naambiwa tarehe 26 Mwezi tarehe 25 mwezi huu watakuwa na jambo lao pale viwanja vya Ngome, pale 95 KJ, karibu na uwanja wa Taifa pale, kujaribu kukutana wachezaji wa zamani, kujaribu kuona wanazungumza juu ya mambo hayo.
Sawa, vizuri sana.
Yeah.
Kuna mtu anauliza Jamal Rwambow atuambie yeye ni mpenzi wa timu gani hapa Tanzania? Timu ziko 16 katika ligi kuu. Wewe unapenda timu gani?
Kwa kweli bila kupepesa macho, mimi naichukia Yanga, siipendi Yanga. Na tafsiri yake usipopenda Yanga basi inachukuliwa kwamba wewe ni mpenzi wa Simba. Lakini mimi ni mwanamichezo. Licha ya kutokuipenda Yanga, kama nilivyosema, nisha kuisaidia Yanga katika sura ya kimichezo. Kwa hiyo ni vizuri ukaonyesha, na ninazo sababu kwa nini siipendi Yanga.
Ndio, ndio.
Bahati mbaya sana Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kusoma vitabu. Lakini katika kitabu kinachohusu maisha yangu nilichokiandika, nimeeleza mambo mengi kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo mshauri tu huyu aliyekuuliza swali ajitahidi kuwasiliana na mimi, apate hicho kitabu, atajua usahihi wangu kwamba mimi ni nani. Kwa ujumla mimi ni mwanamichezo. Kwa hiyo timu zote zinazocheza vizuri, lakini sana sana mimi ni shabiki na mpenzi wa timu yetu ya taifa.
Mwana michezo. Sawa. Sasa umekuwa afisa wa jeshi la polisi kwa muda mrefu sana. Ukitazama mwenendo wa sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara, Tanzania Prisons iko hatarini kuteremka daraja. Polisi Tanzania ndo timu angalau ina wastani mzuri, lakini haiko salama mpaka ligi itakapofikia ukingoni huko. JKT Tanzania inapambana kurejea ligi kuu kupitia playoff. Ruvu Shooting imeshawahi kuteremka ikarudi. Tulikuwa tuna timu za polisi Dodoma, tulikuwa tuna timu ya polisi Morogoro. Lakini pia kwa kuna polisi nyingine Tabora ilikuwepo polisi Zanzibar walikuwa na polisi ile wakati wakina Manfred Rwambano walikuwa na polisi moja strong sana. Ikija kwenye ligi ya Muungano timu za bara zilikuwa zinapata adabu kweli kweli. Siku za karibuni timu za majeshi zimeyumba sana. Nini tatizo?
Zipo sababu nyingi, lakini mimi nionavyo, japokuwa sio msemaji wa timu za majeshi, ninachoweza kusema na kinaweza kisiwe kitu cha kufurahisha ni kwamba kwangu mimi naona kufanya vibaya kwa timu zetu za majeshi ni kutokana na kukosa nidhamu za kijeshi katika timu hizo. Katika maana pana sana, hizo timu za kijeshi, uwakilishi wake au uundwaji wake wa timu hizo kidogo unaleta utata. Wachezaji wengi wanaotumika katika timu za kijeshi sio wanajeshi. Ni sehemu ndogo ya wanajeshi katika hizo timu ndio wanaounda timu hizo. Sasa hii ni dosari kidogo. Unapokuwa na raia wengi katika timu za kijeshi, ile nidhamu ya kijeshi inakosekana. Nidhamu ya kijeshi ni pamoja na ile nidhamu ya kusikiliza. Unajua jeshini nidhamu ya kusikiliza ipo kwa hali ya juu, na haitokei hivyo, sio katika maana hiyo, lakini angalau kuna taratibu zake za kusema, kusikiliza, kuuliza na vitu kama hivyo.
Yes afande. Ndio afande.
Lakini unapokuwa na mchanganyiko wa aina hiyo, kidogo ile nidhamu inakosekana. Kwa mfano, hawa wanajeshi wanapokuwa wanacheza katika timu za kijeshi, hawafanyi kazi nyingine zaidi ya kucheza. Kwa mfano, na pale anapofanya vibaya, asipokwenda mazoezini, anapokuwa mvivu katika mazoezi, anaweza akaadhibiwa kijeshi, licha ya kwamba makosa hayo amefanya akiwa katika michezo. Kama mtu hataki kwenda mazoezini, na kama taratibu za kijeshi zinaruhusu huyo mtu mweke lock up, utamweka lock up. Lakini unamwekaje raia ambaye hataki mazoezi? Unamwekaje lock up raia ambaye analeta mgomo, anashawishi wenzake wasilete. Kwa hiyo ninachosema, kukosekana kwa nidhamu ya kijeshi katika timu za kijeshi inaweza kuwa ni sababu kubwa sana. Lakini hizi timu za kijeshi zinaposhiriki sasa katika mashindano kama haya yanayosimamiwa na mashirikisho kama vile TFF, ni vizuri sasa wakaendana na matakwa ya hayo mashirikisho. Unapozungumzia masuala ya club licensing, ni vizuri timu za kijeshi nazo zikafuata kuwa na timu za watoto na vitu kama, lakini most of them hizo timu hazina timu za watoto. Kwa maelezo tu, gharama za kuwalea watoto ni kubwa, jambo ambalo mimi siku zote nasema sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu wanazo fursa nyingi katika maeneo yao kuwalea watoto, wakawakuza watoto wao, na hivyo kuondokana na swala la kutafuta pesa za kusajili. Lakini kuna jambo lingine moja ambalo linawaumiza wachezaji wanaochezea hizi timu za majeshi. Pale askari anapotakiwa labda na timu kubwa kwa ajili ya maslahi yake na maslahi ya taifa. Kwa mfano timu kama za Simba, Yanga, Azam au timu nyingine yote kubwa zenye misuli mikubwa ya kiuchumi zinapata tabu kuwapata wachezaji askari kutoka katika hizo timu za majeshi.
zenye misuli mikubwa kiuchumi.
Sasa nadhani taratibu zingewekwa tu rahisi, kama mchezaji say yupo polisi anatakiwa na timu kama Simba au Yanga au Azam au Geita au whichever team, kwa makubaliano ambayo watakubaliana, ni vizuri hao wachezaji angalau wakapewa likizo ya muda huo wanaotakiwa, sema miaka 2 akatumikie huko akiwa bado askari, mkataba wake kule ukiisha atarudi kuendelea na kazi hiyo. Ingewafanya wengi wacheze. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya kuwepo na mdororo katika hizi timu, jinsi ya kuwapata hao wachezaji. Unajua zamani katika haya majeshi, michezo katika majeshi haya ilikuwa inapewa kipaumbele kikubwa. Kwa mfano, jeshi la polisi kila mwaka katika miaka ya nyuma ilikuwa ina michezo yake ya polisi inayofanyika CCP. Polisi, askari polisi wa mikoa yote ya Tanzania bara na kule Zanzibar wanakutana pale kwa kipindi cha wiki 2 kufanya michezo mbalimbali. Michezo hii ndio ilikuwa inawapa nafasi ya wataalam kuona wachezaji gani wanaofaa kucheza katika timu za polisi Tanzania. Lakini sasa hivi hiyo michezo haipo, haifanyiki, na ni zaidi ya miaka mingi sasa. Nafikiri michezo ya mwisho ilifanyika pale mwaka 2000 na sasa hivi ni miaka 2022, zaidi ya miaka 22 hakuna michezo ya polisi iliyokuwa inaendelea kufanyika. Lakini bado unaona wakati mwingine wanashiriki katika michezo ya majeshi. Siku zote wanauliza hao wachezaji mnawapataje? Kwa hiyo ni swala tu la kusema kwamba bwana Mahmoud Zuberi mchezaji mzuri anaingia kwenye timu. Kwa hiyo hata michezo ya majeshi yenyewe haiwakilishwi na wachezaji bora katika majeshi hayo. Ndio maana hata viwango vya michezo imepungua, imepungua, imepungua sana. Na kitu kingine kwa mfano udhamini mkubwa wa Azam ambao umepelekea kuvinufaisha vilabu vya mpira na wachezaji. Kwa wale wachezaji ambao wapo kwenye timu za majeshi haya hawajui nini faida ya hiyo kitu, kwa sababu inakuwa ni kati ya mwajiri na TFF. Lakini kama wachezaji wanapouliza kuhusu haki yao itakuwaje, kunakuwa na kigugumizi. Lakini pia nadhani eneo lingine ambalo linaweza likaboresha katika hizi timu za majeshi ni kwamba wakubali kubadilika katika uongozi wa timu zao. Wanaweza kuwa na board katika timu zao za udhamini, wakahusisha watu ambao Ni wanajeshi labda wastaafu, lakini ambao wana ujuzi wa mpira.
Kuna mtu anaitwa Hamim Kahamba ameuliza kwa nini Jamal Rwambow asisaidie polisi Tanzania, lakini Mikdadi Mahmud anasema mimi sipendi Yanga, na mnukuu mgeni wako wa leo.
Ndio.
Je, akiteuliwa kamati ya nidhamu TFF atazuia vipi hasira yake? Tena kabla please usinitaje bwana, hiyo usinitaje ukaanza wazi bwana.
Hapana, mimi nimeshawahi kutumikia TFF katika kamati za nidhamu na utendaji wangu umekuwa usiokuwa na mfano. Yaani ni mtu ambaye napenda haki. Nimetumweleza Bwana Mahmudu, licha ya kuto kuipenda Yanga kwa sababu ambazo zimo katika maelezo ya kitabu changu, lakini nimeweza kuisaidia Yanga pale ambapo linapokuja swala la ulazima. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi Bwana Mahmudu.
Ni utani kwanza, neno siipendi Yanga ni utani wa jadi.
Lakini ni vizuri watu wakajua kwamba katika mapenzi mimi Yanga hapana, na zipo sababu ninazosema. Zipo sababu za wazi.
Kuna mchezaji kwa Chris Katongo namkumbuka, yule mwanajeshi wa jeshi la Zambia na ameibukia klabu ya Green Buffalo, ni timu ya jeshi, lakini baadaye akapata ofa South Africa, alikwenda mpaka Europe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwezo wake wa kucheza Ulaya ulipokwisha akarudi taratibu za nchi za Afrika, mwishowe akaja akastafia Green Buffalo na ni afisa mkubwa wa jeshi. Lakini wachezaji wa timu za majeshi hapa waliojaribu kuondoka tu kwenda timu nyingine zenye maslahi mazuri, Simba na Yanga, walipata misukosuko, waliwekwa rumande, mfano kina Primus Kasonzo pale Tanzania Prisons. Ni kitu ambacho umekizungumzia, lakini pia umezungumzia nidhamu za kijeshi.
No.
Uone kuna mwingiliano hapo
Hakuna mwingiliano. Nidhamu ni kitu kizuri.
na maslahi
Maslahi kitu kizuri. Ninachosema utaratibu tu ukiwa wazi. Sasa hivi bahati nzuri sana nimpongeze Jenerali Mabeyo, ameruhusu wanajeshi kushiriki katika ngumi za kulipwa licha kwamba askari.
semi professional
You see? Kwa hiyo vitu kama vile vinaweza kuwa hata katika timu ya mpira kwamba huyu mwanajeshi aweze kushiriki maeneo ambayo yanaweza akasaidia jeshi na askari wenyewe. Kwa mfano kama hilo la mchezaji kuruhusiwa hizi klabu kwa mkataba, malipo yanayopatikana yanakwenda katika hayo majeshi, lakini pia yanamsaidia huyu askari, na baada ya mkataba wake kuisha anarudi kuendelea na kazi.
hapo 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 hapo.
Yes.
Ukiwa afisa wa jeshi la polisi, nakumbuka kuna vijana walilazimika kuacha kazi jeshini ili wacheze ngumi za kulipwa, mfano wale Matumla family.
Ndio. No. Yeah.
Kuna wengine waliendelea kuwa watumishi wa jeshi la polisi huku wakicheza ngumi. Unafahamu ulikuwa Dar es Salaam senior police officer.
Ndio. Ndio.
Hussein Mwaba unamkumbuka, alikuwa afisa polisi Temeke pale.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeye alikuwa anacheza professional, anatumikia jeshi la polisi.
Yeah. Ndio.
Lakini kina Mbwana Matumla alilazimika kwanza aache kazi jeshini aende kwenye ngumi, au sio?
Yeah.
Hasani alibakia jeshini, alicheza professional.
Yeah. Yeah.
Haji aliambiwa chagua ngumi au jeshi.
Au, yeah.
Vigezo vipi vinatumika kuwazuia wengine kwa nyinyi polisi na kuwaruhusu wengine kwa nyinyi polisi?
Kama nilivyosema, mimi sio msemaji wa polisi, ndio maana leo natoa ushauri. Kama hayo yalikuwa makosa, sasa waangalie katika dunia leo, watu wanatakiwa kuwa flexible, na unapokuwa na watu wako katika maeneo mbalimbali yanakusaidia wewe kama chombo, uwakilishi wako kutambulika kule. Mimi nimewahi kutumikia Baraza la Michezo la Taifa kama mjumbe kwa vipindi viwili nikiwa afisa wa polisi, na pia nimewahi kutumikia TFF nikiwa afisa wa polisi. Kwa hiyo ushiriki wa polisi katika vyombo hivi vya michezo sio vibaya, ili mradi hizo kazi unazozifanya vile na kujitambua hakuathiri jambo lolote katika utendaji wako katika jeshi la polisi.
Kuna mtu anaitwa Oscar Ndoji wa Kilimanjaro anauliza kwa nini timu za majeshi zisijiunge kuwa timu moja ikaleta chachu kwenye ligi na nguvu yao kiuchumi ikawa kwenye timu moja ya majeshi, ikaleta chachu kwenye Simba, Yanga na Azam.
Ndio, ndio. Yeah. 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 Ndio. Ndio.
Nadhani kwa timu za majeshi yote kuwa moja hapana. Yani polisi wawe na timu moja ya polisi, walishaamua na polisi Tanzania.
Yeah.
Lakini majeshi ya ulinzi haya tuna JKT, Ruvu Shooting sawa, tunaamini ni timu ya kiraia lakini tunafahamu tuna Transit Camp ni timu ya jeshi, kuna ile ya Tabora sijui ile Rangers, kuna ile, yani kuna timu za majeshi kama matawi ya chama hivi.
Yeah. No, actually anachouliza mtazamaji kilishawahi kutokea huko nyuma. Wazo hilo lilikuwepo na likatekelezwa. Kulikuwa na timu ya majeshi, Majeshi Stars, ilikuwa na mchanganyiko wa wachezaji wote kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, magereza, jeshi, JKT, yani vyote vilitengeneza timu moja. Ikawepo kambi yao, walichagua kwa CCP Moshi, na ilianza vizuri
Mwaka gani ilikuwa?
katika ile late 70s na mapema 80s. Late 70s mapema 80s.
Mwishoni mwa miaka ya 70, mwanzoni mwa miaka ya 80.
Mwishoni mwa miaka 70, mwanzoni mwa miaka 80. Ilikuwa timu nzuri tu pale CCP. Kambi yao ilikuwa CCP pale Moshi, lakini nadhani kulikuwa na tatizo la uchangiaji katika hiyo timu au vinginevyo, ikaonekana basi kuliko shari kamili, bora kuwepo na hiyo nusu shari, kila timu ikaamriwa irudi sehemu zake. Lakini muunganiko huo ni mzuri na unaleta kabisa mshikamano, na ingeweza kuwa timu moja nzuri tishio, lakini nadhani nani aiongoze timu hiyo na vitu kama hivyo, migogoro ya kiongozi na budgeting ilileta shida. Ndio maana ikaamuriwa sasa ele kuwepo na timu moja kubwa kama vile ya Tanzania Polisi, Tanzania Prisons na hali kama hiyo, licha kwamba hizo timu nyingine viwe kama viwanda vya kulazia, lakini tatizo linakuja pale pale, hao wachezaji wa kuchezea hizo timu wanapatikanaje? Kwa hiyo kwangu mimi ningetoa rai tu kwamba pale ambapo inawezekana hiyo michezo katika majeshi irudishwe katika ngazi ya juu, na kile kitakuwa kiwanda cha kuzalishia wachezaji ambao wanaweza kuja kuliwakilisha taifa. Halafu wito mwingine kwa wale waliofika Moshi na hasa chuo cha taaluma kile chuo cha polisi Moshi, kuna viwanja ambavyo vikiboreshwa vinaweza kuwa miongoni mwa viwanja bora vya michezo hapa Tanzania. Kule CCP wale wa China walijaribu kutengeneza pale viwanja vya michezo, sasa hivi vikiboreshwa vile, kuna facilities nyingi sana vinazoweza kusaidia, mpaka bwawa la kuogelewa sasa hivi lingeweza lile tena kuboreshwa likajengwa kwa viwango vya Olympic, likasaidia hata timu zetu za taifa zinapokuwa katika maandalizi kuweka kambi pale na vitu. Kuna viwanja vingi vikiboreshwa vinaweza kuwa. Ni aibu sasa hivi timu kama za polisi, Tanzania Polisi kugeuza uwanja wa chuo cha ushirika kuwa kiwanja chao, wakati pale wana viwanja vinavyoweza kuboreshwa na vikawa katika hali nzuri sana kuweza kutumika, sio kwa timu ya polisi tu na timu nyingine. Prisons hivyo hivyo naambiwa, yeah.
Nachokumbuka Saria alikusanya vijana wadogo under 8, walikuwa under 17, akawapeleka jeshini kama CCP. Ilikuwa ni mwaka mwishoni mwa miaka ya 90. Ikaundwa ndo ile ikaja kuwa polisi Morogoro. Ili sio?
Ndio.
Baadaye imekwenda ile project haikuendelea.
No, actually kilichotokea wakati ule, serikali ilitoa fursa kwa majeshi haya kuwa kuajiri wanamichezo, na wanamichezo wengi wazuri waliajiriwa. Sisi pia wakati huo tukiwa mkoani Mara tulitumia fursa hiyo vizuri kwa kuajiri wanamichezo wengi ambao waliweza kutengeneza timu ya Polisi Mara kuwa imara kiasi ambacho hata ilipokwenda katika michezo ya Polisi Moshi kule CCP kwa mwaka ule ikachukua ubingwa kwa staili ambayo ilikuwa nzuri sana. Waliweza kuchukua ubingwa wa mpira wa miguu kwa kushinda mechi zote na pasipo kufungwa goli lolote, sio kupoteza.
Polisi Mara ya kina Daudi Mafuru ile ilikuwa.
Mafuru tulimchukua na wengine wengi, lakini waundaji wapo akina Dhikiri, akina
Na ule mmoja Dhikiri Mchumila ndio, na ule midfield mmoja Rajab Masale.
wote Masale tulimchukua, tulikuwa naye.
Ilikuwa timu moja nzuri ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wazuri, ya wachezaji wazuri.
Nakumbuka afu walikuwa wana height wale wachezaji wa polisi ile. Haikupanda lakini ligi kuu ile. Ilipanda ikashuka.
Ilifika ikacheza ligi kuu.
Ilipanda ikashuka. Ilikuwa na kocha marehemu Sylvester Marsh.
Ya, tulikuwa na Mash, lakini baadaye tukawa na James Bukumbi, wengi walipitia pale, lakini Bukumbi ndio tulimaliza naye akawezesha mpaka kufanya hivyo. Ilipanda na kushuka. Kwa hiyo najaribu kusema hapa, kukiwa na njia nzuri, yani chanzo cha kupatia wachezaji, mtakuwa na wachezaji wazuri. Na chanzo katika maeneo yote ilikuwa ni michezo ya polisi, michezo ya ngome, labda michezo ya prisons na vitu. Katika michezo yao wanapata wachezaji ambao wakitengeneza, wakija kutana katika michezo ya majeshi wanakuwa na nani. Bahati nzuri katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama kuna baraza la michezo ya majeshi, wanaita BAMATA nadhani. Sasa ni juu ya BAMATA, nitoe wito kwa BAMATA wajaribu kuonyesha kwamba wapo kwa kuja na vitu ambavyo wakivipeleka kwa viongozi wao wanaweza wakavifanyia kazi, kupunguza hii aibu ya timu za majeshi kufanya vibaya.
Sawa, muda unakimbia, kuna maoni tofauti hapa kidogo. Kabla sijakuja swali langu, maswali yangu mawili ya mwisho nipitie message. Bwana, wananchi wanakushukia. Wananchi wanakushukia huku kama wanavyojua mashabiki ni watu wenye mihemuko. Ongeeni na huyo mgeni wenu hapo studio Babu Zuberi. Mwambieni ashaje na Yanga yetu na yeye abaki na timu yake. Ametaja jina lile Haji Manara anapenda kuwaitaga lile. Au sio? Kuna mtu anaitwa Maskat Mbaruku anasema huyo anayeuliza Rwambow timu gani haoni shati hilo alovaa. Haya. Mwingine naye anasema shida ya timu za majeshi maslahi hakuna, pia wanachukua amri za kijeshi kuingiza katika mpira. Huyu naye nadhani umelizungumzia hili pia. Au anasema maslahi madogo lakini wanaingiza amri sasa za kijeshi kwenye mpira.
Unajua ndivyo inavyopaswa. Timu za kijeshi lazima ziwe na nidhamu ya kijeshi. Timu za kijeshi zina utaratibu, nidhamu ya kijeshi ipo wazi tu. Unapokuwa askari kuna nidhamu zake, kuanzia mavazi, kuanzia nini. Sasa ukianza kuruhusu timu za kijeshi kuwa na marasta rasta na maheleni na nini na nini, hiyo sio nidhamu ya kijeshi. Bado wanayo nafasi ya kutengeneza. Sio kwamba timu za kijeshi ziwe purely dominated na wanajeshi, lakini angalau kwa hiyo idadi ya wachezaji raia iwe ndogo. Lakini sasa hivi ukiangalia kitakwimu, kwa mfano polisi, unaweza kukuta katika usajili wao unaweza kukuta askari ni
Sijui angetupigia simu kiongozi mwenyewe, mwenyekiti wa polisi, ingekuwa vizuri sana, kwa sababu nakumbuka kuna incident moja ilitokea katikati hapa.
kama nani ni ndio
Kuna mchezaji aliondoka polisi bila kuaga, wenyewe wakawa wanasema mchezaji huyu haonekani, hajaonekana, baadaye amepatikana. Sasa suppose angekuwa ni mtumishi wa jeshi huyu mchezaji, unakumbuka kiungo fulani
Najua yule alikuwa
na unakuta alikuwa anadai hela zake tu.
anagomea mazoezi, hataki mazoezi, hataki mazoezi, then anaondoka kambini, anataka.
Anataka alipwe chake.
Wewe ni mfanyikazi, haupo kazini, kwa nini ulipwe mshahara wako kamili? Unakatwa mshahara kwa taratibu zile. Sasa ukikatwa inakuwa nani? Na nidhamu mahala popote, sio kwenye jeshi tu. Hata migogoro mingi inayokuja katika mambo ya michezo ni kukosekana kwa nidhamu zile za nani.
Sawa, kuna mtu anaitwa Mohamed Mshangama, Mheshimiwa Rwambow, anaonaje ushindani wa ligi kuu msimu huu? Na mwingine anaitwa Aden Mohamed anasema wewe ni Simba tu, jiweke wazi na mwaka huu mtalia.
Nikijibu haya maswali yote ni kwamba ushindani katika ligi ya mwaka huu umekuwa mzuri kutokana nafikiri hamasa ya zawadi zilizokuwa zimetengwa kwa hizo timu. Kwa hiyo ushindani ni mzuri sana, timu zimefanya vizuri, na ushindani unapokuwa mzuri, naamini kiwango cha ushindani kinakuwa kikubwa, na kiwango cha ushindani kikiwa kikubwa, mnapata timu bora ya taifa, mnapata mambo mengi. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mzuri. Niwapongeze Yanga kwa kufanya vizuri na wanastahili kuwa mabingwa kwa sababu toka mwanzo wameonyesha nia ya kufanya vizuri, wameweza kufanya vizuri. Na katika hilo hilo, labda nitoe tu rai, kuna kombe jipya ambalo bingwa atapata. Lile kombe zuri, lakini ukiliangalia lina ushabiki tena ndani yake. Rangi ya njano imedominate. Sasa rangi ya njano inatumiwa na moja kati ya vilabu vyetu hapa.
Unapoweka ile basi unaweza kufanya bingwa asipokuwa na rangi ya njano msimu ujao ukafikiria kutengeneza kikombe kingine, hata kama unasaidiwa kupata hicho kikombe au whatever. Tafuteni kikombe kizuri ambacho hakiwezi kuwa na Yanga inayoashiria labda timu fulani ambayo itachukua ubingwa ndio itakibeba kikombe hicho, kwa sababu hiyo haiwezi kuwa forever, haiwezi kuwa mara zote.
Kiwe na rangi nyekundu nyekundu.
Wao wanaangalia tu, na kama ni lazima
Lakini kwa msimu huu Yanga anabeba kombe hili.
nafasi ya kubeba ni asilimia kubwa.
Unadhani inaweza kutokea miujiza Yanga asiwe bingwa, anataka pointi 3 katika mechi 6?
Katika mpira miujiza huwa ipo, chochote kinaweza kutokea.
Watakuwa wamejisahau kiasi gani?
Nitakupa mfano rahisi. Katika ligi ya daraja la kwanza, muda wote DTB ilikuwa inaongoza na kila mtu akajua itachukua ubingwa, lakini ilipopata tu pointi zilizofanya wawe miongoni mwa timu zitazokuwa zimepanda daraja, ikarelax.
Ikarelax.
Ihefu ambaye alikuwa nyuma yake akacheza karata zake vizuri, akaja kuchukua nafasi. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo pia ndugu yangu Zuberi Katwila, kuonyesha kwamba jinsi gani haya mashindano ya ligi ni kama riadha tu, usifurahie kuongoza pale, hakikisha ukishafika kwenye utepe pale
Kwa unataka kuambia Yanga mabiashara haijaisha.
bado bingwa atatangazwa pale ligi itapokuwa imeisha.
Ikitokea hiyo itakuwa ya kihistoria hiyo.
Historia zipo na zimesha kuonyeshwa. Simba alishawahi kufungwa hapa goli 4 na Mufulira Wanderers.
Kuna mtu amekujibu anakuambia ile rangi ni ya dhahabu sio njano, mwambie mkuu aangalie vizuri. Sawa, Mr. Rwambow, muda umenipa mkono tena dakika 54 natakiwa kuondoka hapa. Swali langu la mwisho kwako, timu yetu ya taifa ya Tanzania imeambulia pointi 1 katika mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya Niger. Walikuwa na mwanzo mzuri baada ya sare ugenini, tulitaraji mambo yangekuwa mazuri hapa dhidi ya Algeria, lakini tukapigwa nyumbani hapa.
Kwa hilo labda mimi niseme kwa wazi kabisa kwamba timu yetu ya taifa nzuri na bado inaweza kuwa miongoni mwa timu mbili zitazo qualify kwenda kule katika final za AFCON. Tatizo moja ambalo niliseme hapa bayana, bahati nzuri Dr. Chris Mauki, yule mtaalamu wa saikolojia, amenisaidia sana, kitu ambacho mimi kilikuwa kinanisumbua. Yeye kitakwimu anasema duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, kati ya watu wanne mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Hii hali sio nzuri sana. Yaani hapa tukio mtu mmoja tukiwa wanne
Kati ya Watanzania wanne, yani kwa mfano sisi hapa tulipo wawili, tuna mtaalamu wetu yupo kwenye mtambo kule, tuna floor manager wetu, kwa kati yetu kuna mmoja ana matatizo ya afya ya akili.
ana matatizo ya afya ya akili. Imenisaidia sana kuijua hiyo takwimu. Sasa wapo watu wanaoibeza timu yetu ya taifa kwamba si lolote si chochote. Mbaya zaidi, wanakwenda kiasi cha kuwadharau watu kama captain ya timu ya taifa Mbwana Samatta. Mimi kwangu hao ndio nadhani ni wale ambao kidogo wana matatizo hayo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Miongoni mwa wachezaji waliocheza na wanaoendelea kucheza mpira wa kulipwa, Mbwana Samatta amekuwa ni bora kuliko wengine wote, kwa sababu Mbwana Samatta amewahi kuwa miongoni mwa wale waliochukua tuzo barani Afrika kwa kuwa mfungaji bora wa wingi wa magoli wakati wakichezea timu yake ya TP Mazembe. Lakini pia hata hiyo klabu aliyokuwa amechezea imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini wakati wote anapotakiwa na timu yetu ya taifa anakuja, anashiriki na anaonyesha uwezo wake mkubwa. Lakini chuki za watu binafsi kuhusu huyo mtu na wengine, nadhani waondokane nayo. Hii timu yetu ya taifa iendelee kupewa nafasi, iendelee kupewa mawazo kupitia njia zilizo rasmi, kuona jinsi gani inaweza kuwa, badala ya kuwakatisha tamaa, kuwavunja moyo. Hiyo sio sahihi. Lakini pia katika hilo pia tuone jinsi gani hilo shirika linalosimamia mpira linavyoendelea kufanya vizuri. Juzi timu yetu ya wasichana under 17 imequalify kwenda World Cup. Timu yetu ya Tembo Warriors imequalify kwenda World Cup. Nina hakika Timu yetu hii ya mpira wa miguu inaweza kufanya vizuri. Lakini ndugu Mahmoud, nitumie nafasi hii pia kusema kwamba majina mazuri au jina huumba. Ifikie wakati tutazame, wadau tutazame kupitia TFF au kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, kama bado jina hili la Taifa Stars liendelee kutumika kuwakilisha timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanaume. Kwangu mimi Taifa Stars kwa sasa jina hilo halina maana, kwa sababu nyota taifa, kila mtu ni nyota taifa. Hapa Azam nyota taifa, unaweza kuwa wewe, anaweza kuwa nani, Mpenja anaweza kuwa nani, anaweza kuwa nani, yote ni nyota taifa. Sasa labda kupitia hata waheshimiwa wabunge, nafikiri nalo wanaweza kusaidia hili kwamba waone jinsi gani ili timu yetu jina la Taifa Stars libadilishwe kuwa na jina ambalo linaweza kama kupendekeza. Ngauliza wewe unapendekeza nini? Mimi ningesema labda sio vibaya sasa umefika, badala kuitwa Taifa Stars itwe Mama Samia 11 au Samia Suluhu Hassan 11.
Sawa.
Inaweza ikaleta maana na vitu kama hivyo.
Kulingana na wakati, jina liende na wakati.
Mimi nikushukuru kwa
Sawa. Na mimi nakushukuru zaidi kwa kuja Jamal Rwambow. Muda umetupa mkono, lakini kwa sababu wewe ni mdau mkubwa wa michezo, naona kuna haja ya kuwa nawe tena siku zijazo.
asante sana.
Mimi ni Mahmoud bin Zuberi.
Haina shida.
Awamu ya kwanza ya Sports AM inamalizika namna hii na kwenda kumchukua gwiji Sunday Manara hapa.
Asante sana.